Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo tunakamilisha sehemu yetu ya utesi ugani hii leo. Taarifa nyingine ya sport itakujia katika taarifa zetu kuu. Basi na kugusia tu taarifa yetu ambayo tumekuandalia mapema ni kwamba licha ya kuwa tuko katika karne ya 21, bado kuna jamii ambazo zinakabiliwa na uhaba wa maji wanayohitaji katika matumizi yao ya kila siku. Na ndivyo hali ilivyo kijiji cha Kamukuru katika kaunti ya Kajiado, ambapo wenyeji wake hulazimika kukaa barabarani na kuomba maji au kutegemea wasamaria wema wanaowapelekea maji safi kwa matumizi yao na mifugo yao.
Maji ni uhai, lakini uhai huu umekuwa adimu mno kwa wenyeji wa kijiji cha Kamukuru katika kaunti ya Kajiado, kwani kwa miaka kadhaa wamekuwa wakikabiliwa na tatizo sugu la uhaba wa maji,
Sasa sisi tunangojea kutoka asubuhi mpaka saa 9 bila kupata maji.
tatizo ambalo limepelekea wengi kati yao kulazimika kutembea mwendo mrefu wakiwa wameandamana hata mifugo yao katika kusaka bidhaa hii ambayo imekuwa adimu mno kwao, na wakati inapopatikana, wakati mwingine huwa ni maji ya chumvi au machafu mno.
Sasa tukae huko kwa barabara ama hatuendi sasa Magadi kutafuta maji. Tulikuwa tunaenda Magadi na punda, ama tunaenda pale inaitwa Mugur na mgongo ama na punda.
Kwa wengine hulazimika kukaa njiani wakisubiri magari ambayo huwapa msaada wa maji au hata kuwasaidia katika kuyabeba maji na kuwaletea maji haya. Kwenye hafla hii, wanawake wa kijiji hiki wanasherehekea kupata ufadhili wa tangi la maji kupitia mradi wa maji masafi.
Kwa sasa tumewawekea matanki ya 10,000 liters katika kila station, kila water point.
That women's empowerment is a major contribution to the solution of water in these communities.
Kwa sasa wanatoa mwito kwa serikali na wafadhili zaidi kujitokeza na kuwasaidia katika kukabiliana na uhaba huu wa maji ambao umewaathiri kwa muda mrefu.
Naam, kulikuwa na kizaazaa kwenye kanisa moja huko Mukurweini baada ya baadhi ya waumini kufunga milango yao ya kanisa hilo kwa kutaka kumzuia mchungaji kutoingia kanisani. Waumini hao wanamlaumu mchungaji wao kwa madai kwamba hazingatii masuala ya maendeleo pamoja na kuwashurutisha watu kufanya baadhi ya mambo yasiyoeleweka. Pia walidai kuwa mchungaji huyo aliwapinga baadhi ya vijana kutohusishwa kwenye kamati ya kanisa. Asubuhi yote maombi yalisitishwa, waumini hao wakiwa wamebeba mabango na matawi ya kuonyesha hasira yao dhidi ya mchungaji huyo. Mamia ya watu walisimama kutizama vituko hivyo. Hata hivyo, mchungaji huyo alikana madai yote aliyolimbikiziwa.
Siku ile kanisa itafunguliwa utakuja.
Service ile ya mapema vile mliamka leo muendangi kabisa.
Na basi kwa muda usiokuwa mrefu tunakuletea taarifa zetu kuu za KTN leo Jumapili, na miongoni mwa taarifa hiyo ni kwamba ukishangaa ya Musa utaona ya Mombasa. Mombasa basi inaarifiwa kwamba nyuki hawaumi tena, hawatengezi asali. Kazi yao ni kulamba mtuzi na kunywa maji ya malimao. Ni kwa muda usiokuwa mrefu, usende mbali.